Unaweza, unaweza Mwokozi, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu Yesu, unaweza, unaweza Mwokozi, unaweza mambo yote, wewe.
Sasa mnajua nini wakali wangu? Mimi kuna kamadam fulani hivi na kamind kinoma, lakini ndo amesengua kweli yani.
Mzengwa vipi mkali?
Mimi sielewi yani, nikimfuata hivi ni kama anatoroka yani, sielewi yani. Mimi nataka ama vipi mlete maskani yule wangu.
Usijali ticha wangu, takuletea mwanamke wako hapa maskani.
Hamna noma, naelewa mimi kwa mzangu.
Asi.
Unaweza, unaweza Mwokozi, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu Yesu. Pasta lenyewe la juzi lile.
Hebu shikeni yule. Fuateni faster.
We pasta, we pasta, mwokoaji wa wafu.
Ticha kuja afike.
Mwalimu wenu ndo ananihitaji ama ni nyinyi?
Hiyo ticha.
Ba mzee pasta.
Naam kijana.
Mambo shwari vipi?
Salama tu.
Nakuona kama umetulia.
Ndiyo.
Sasa unajua nini pasta? Unamkumbuka Yesu?
Namfahamu vizuri sana.
Unamkumbuka Yesu?
Ndiyo, ndiyo.
Unajua Yesu alikuwa na mitihani mikubwa sana.
Kabisa.
We pasta gani unaweza tuonyesha mmoja hapa tuone?
Miujiza ama nini?
Yesu alikuwa na mitihani mikubwa sana. Sisi kama wewe ni mtu wa Mungu kweli, nataka ufanye vipi? Ama vipi sisi tumbo zetu zimekauka sana. Kwa hiyo kama wewe ni Yesu, wewe si mtoto wa Yesu.
Ndiyo, ndiyo.
Oh, leta jiwe pale uba mzee pasta atugeuzie iwe mkate kama vile alifanya yule. Sinajua ni ile jiwe sasa.
Ndiyo, jiwe ndo hili.
Soda 10 mikate 20 mara hiyo hiyo.
Kwa hiyo ndo mnasema nimgeuzie hili jiwe liwe mkate.
Tumbo zimebana.
Okay.
Mikate 10 soda 10.
Sasa fanyeni hivi vijana. Maandiko yanasema watu hawatoishi kwa mkate ila kwa neno. Sasa vijana, kama mko tayari mpokee neno na muwe salama.
Neno gani? Lete mkate hapa.
Mwanangu tuko nenge hapa.
Sasa fanyeni hivi. Fungeni macho nimuombee ili jiwe ligeuke kuwa mkate.
Fanya ima basi.
Haya, fungeni macho. Fungeni macho. Baba uliye
Oya, mwamba huyo akasema.
Wewe ulikuwa unatukimbia kule. Wewe ulikuwa unatukimbia kule kutoka miaka 6 sasa huko.
Hapana. Sijamkimbia vijana.
Sasa kuna unajua pasta gani sasa?
Vijana.
Pasta gani huo?
Tulia.
Oh, mwacheni jamaa, mwacheni, sikia, mwacheni. Tulia, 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 tulia jamaa, tulia. Easy.
Nini?
Tulia, huyu ni mtumishi, huyu ni mtumishi, tulie.
Nini wewe jamaa ametukaushia huyu, ametukaushia.
Tulia nimwambie. Simama mzee wangu, simama mzee wangu. Wacha pole.
Nini wewe?
Pole pole sana. Tulieni jamaa. Jamaa.
Ogopeni Mungu vijana.
Nini wewe
Huyu ni mtumishi.
Kuna siku mtaokota makopo.
umetukaushia?
Kwa jamaa, sikia, huyu ni mtumishi wa Mungu. Sasa mkimfanya hivi, Mungu ni mkubwa jamaa. Sasa kama mmemletea mtumishi mnampiga, sasa mambo gani haya?
Yo tukaushie.
Amkashia nini? Tulieni, huyu ni tumbo.
Tumbo baba.
Mwache, mwache. Mwachilie huyu pastor, wewe mchungaji. Nenda, acha niongee nao. Nenda kaka.
Sawa, nashukuru kijana. Mungu akubariki.
Haya.
Tutaonana.
Asante. Sasa unasikia jamaa? Ule ni mchungaji. Na kama mnachezea watu wa Mungu na Mungu.
Mungu mwenyewe amewaleta ili watusaidie sisi. Sasa kama nyinyi mnampiga, si mnataka watu wengine tuokote muokote makopo tu. Si mnatafutia laana tu. Hii ni laana.
Watupanga.
Si eti nampanga, mnajitafutia laana. Mtu wa Mungu apigwi jamani. Sikia.
Kwa hiyo tusile.
Kula si mnatafuta hela, kwani si vibarua mjamaa mnatafuta tu vibarua? Si mnatafuta hela, nyinyi ni wanaume, sikieni jamaa. Mtu wa Mungu hapigwi. Kwa herini.
Ndo maana yule pasta akasema tutaokota makopo mtaani. Alafu mimi nimeshamwibia simu yake, hii ndo hii mchoro bwana.
Basi tabidi tumtafute ule pasta wanangu. Tabidi tumtafute ule pasta.
Yani Sawa mwanangu.
Tuishie zetu.
Ni zawadi haiye,